Familia moja eneo la Kasumarini, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, inalilia haki baada ya bwenyenye mmoja kutaka kuwaondoa kwenye shamba lao. Wakiongozwa na Stephen Kalama Nzaro ambaye ana ulemavu wa macho na mzee wa familia hiyo. Familia hiyo inadai kuwa bwenyenye huyo aliwapa shamba la ekari 3 kama malipo ya kulinda shamba lake la ekari 19 kwa miaka zaidi ya 20 ili lisinyakuliwe. Nzaro amesema kuwa miaka miwili iliyopita familia yake ilianza kupokea vitisho ili ihame shamba hilo na wakakimbilia kotini kupata haki yao. Koti iliagiza bwenyenye huyo kufidia familia hiyo shilingi milioni 4.8, agizo ambalo bwenyenye huyo alikaidi na amekuwa akiendelea kudhulumu familia hiyo. Kwa sasa wamezitaka serikali kuu na ile ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati ili waweze kupata haki yao.
Mwaka wa 2005 huu Mwarabu alinileta hapa, Sefu Said Muhammad alinileta hapa as caretaker, manake hii shamba ilikuwa inataka kugrabiwa. Akanambia nimtunzie hii shamba, wanataka kuiuza, wakiuza hana cha kunilipa, atanikatia ekari 3. Tukaendelea mpaka 2013 akanambia nianze kupanda miti. Nikapanda miti yangu, hata saa hivi mimi nina kula matunda. Lakini la kushangaza, hii last year akaanza kuniletea barua ya kutoka kwa wakili, anataka mimi hapa niondoke. Yale mafikiano ya mimi na yeye, anasema mimi sikukuahidi. Na mimi alikuja akaniahidi. Hata kuna mama wa kijiji, yeye anajua vizuri sana. Kwa hivyo akanipeleka kotini, nikaenda kule kotini nikamshinda. Mimi nami nikashtaki kutaka haki yangu. Akaambiwa anilipe milioni 4,800,000. Lakini shida hataki. Juzi akaja anataka kulima katika hizi ekari 3 ambazo niko na aliniahidi. Nilipomwambia hata lima, yeye akawaambia wale watu wa tinga wanipige. Wakanipiga, wamenivunja mkono. Sasa hivi sina la kufanya, sijui nitasaidika vipi. Manake yeye anasema yeye ana pesa ni kama ndovu, nashindana na yeye. Na hizi mimi wakati nikimtunzia hii shamba nilikuja nikapigwa na popo na macho akapotea. Saa hizi mimi ni kipofu. Naomba Mheshimiwa Gavana Mung'aro aweze kunisaidia na hii hali, manake huyu gavana ni mtu ambaye ana msaada, na hata 1993 nilifanya naye Lion the Sun as a my manager. Kwa hivyo ni mtu ananitambua vizuri. Naomba msaada kupitiana na hii hali aweze kuingilia kati na anisaidie. Hii hali iliniathiri vibaya sana, manake saa hizi mimi ni kipofu, sina mbele sina nyuma. Hata kule kuwapeleka shule ya watoto wangu ni shida. Bibi yangu ndiye atafutaye tule wasome.
Yusufu anilipe niondoke, atakiwa ni kesho kesho. Anilipe mimi nitaondoka. Sasa huyo mwenye tinga akaanza kumchapa huyu mtoto wangu. Huyu pia hakukubali, akapambana naye. Kumbe yuko na kile chuma. Ndio akachupa kile chuma akamgonga huyu, akamvunja huu mkono. Bwanangu. Hawa watoto wangu hawakubali, wakafuata hilo tinga. Hilo tinga wakalifuata mpaka huko. Likashikwa huko, likapelekwa polisi. Tukarudi hapa. Usiku wa saa 4 tumetoka hospitali. Bwanangu ashabandika mkono. Tena ni kipofu. Sitakubali kabisa mimi kuondoka hapa mpaka wanilipe zile milioni 4 Na 800,000 watupatie sisi ndipo tuondoke. Kabla hivyo havitakuwa. Imesema maana koti imesema hivyo. Hakukubali mshahara, amesema sisi tunataka kulipa. Na ikiwa ni mshahara nikakuwa zaidi ya hizo. Kwa hivyo mimi sina mengi, na nilipe niondoke. Ninaomba msaada kwa mheshimiwa gavana, nyote muwe pamoja na Ruto. Muwe pamoja mnisaidie mimi na bwanangu na watoto wangu nipate mahali niishi. Baada ya mzee kuumia, mimi ndimi nashughulikia kila kitu. Watoto wasome, wakule, ni mimi. Kwa sababu bwanangu ni kipofu, haoni, na tena saa hii ashavunjika mkono kwa sababu ya shamba ya Yusuf na Sefu. Kwa hivyo naomba msaada, mwingilie kati, wakubwa mniangalie mimi hali zangu na watoto wangu.
Mheshimiwa Rais Ruto, William Samoei Ruto, tunaomba msaada wenu, mwingilie kati, muone vile mtasaidia hii familia, kwa sababu right now hatuna support yoyote. Ni nyinyi mtusaidie, tuone vile tutasaidia familia yetu. Mung'aro, gavana wetu mpendwa, we are your people, Sisi ni watu wako, watu wa Kilifi. So tunaomba tu ukuje uingilie hii issue. Tunaona wewe ukiingilia, naona tutapata ile suluhisho, tuone vile hatima ya baba yetu itakuwa, kwa sababu tumeteseka kwa muda mrefu, actually 20 plus years. Dadi anasema ni miaka 20, lakini it's almost 22 years. Unaona? So tumeteseka kwa muda wote. So we need your support, your help, tuone vile hii issue itaisha. Right now hatuwezi fanya kitu hapa kwa sababu ya Waarabu. Kila tukifanya, tumetegemea kulima, lakini kwa sasa muda wote tulikuwa tukilima, lakini kwa sasa tunaambiwa tusilime. Na mama yetu ametegemea kulima, hiyo kilimo ndo ametegemea, lakini kwa sasa atufundishe. Kwa sasa hatuwezi fanya hizo vitu kwa sababu tunaambiwa hapa hatuwezi, hatuna ile idhini ya kufanya hizo vitu. Na right along hiyo, right back hiyo time back huko tulikuwa tukifanya hizi vitu, tunalima na kutokea hizi maisha, lakini kufikia saa hii watu wanalima, mama yetu alime kwa sababu wanasema washauza.
Nikiripotia runinga ya Annisaa Mombasa, langu jina Farida Ali.